Ni safari nyingine ya kujiuliza kwa upande wa klabu ya Simba mbele ya Vipers. Ni safari ambayo hii tunasema kwamba ni lazima pointi tatu zipatikane. Ni mchezo ambao hauhitaji hata alama moja, kwa sababu tayari wapinzani wengine, hapa nazungumzia Horoya, tayari wana pointi 4, wakati huo Raja Casablanca wao wana pointi 6. Kitu pekee cha kujiokoa kwa upande wa klabu ya Simba ni kupata alama 3 mbele ya Vipers pale nchini Uganda. Na tayari mwalimu Robertinho ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho. Na mimi kama kawaida yangu nikukutajia tu orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Aishi Manula, tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni golikipa nambari 1 ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kwenye eneo hilo yupo Beno Kakolanya. Tunafahamu pia kwa upande wa Beno Kakolanya, licha ya kushindwa kupata nafasi kwa michezo mingi, lakini ubora wake haufichiki. Upande wa walinzi yupo Shomari Kapombe, beki wa pembeni kulia, lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda, naye kama kawaida. Wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara kama kawaida naye yupo kwenye orodha. Wakati huo mabeki wa katikati naona jina la Mohamed Ouattara kwa upande wa mwalimu Robertinho ameliweka kama kawaida. Henock Inonga Baka naye pia ameorodheshwa kwenye orodha kama kawaida. Kennedy Juma naye pia ameorodheshwa, ambaye alipata nafasi pia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam. Moja kwa moja hapa twende tuangazie viungo ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho baada ya kukosekana mchezo uliopita wa kimataifa. Hapa ninamzungumzia Sadio Kanouté. Kwa upande wa mwalimu Robertinho anafurahia pia uwepo wake. Kwa hiyo kwa upande wa Sadio Kanouté moja kwa moja atakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia Ismail Sawa Dogo naye pia ameorodheshwa kwenye orodha kama kawaida. Mzamiru Yasin yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo Kratos Chota Chama mwamba wa Lusaka kama kawaida naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo Saido Ntibazonkiza naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kibu Daniels naye pia ameorodheshwa kwenye orodha, ambaye alikuwa ni mfalme kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam. Baada ya kuingia tu akaweza kufanya yake na goli na Abdallah Hele akajifunga. Wakati huo Pape Ousmane Sakho naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Wakati huo Moses Phiri naye pia ameorodheshwa kama kawaida. Wakati huo kwenye eneo la washambuliaji yupo John Raphael Bocco, lakini pia yupo Jean Baleke, yupo Habibu Kiombo.